Okay, there is a discussion going on on socials where people say if it wasn't for Juma Jux, that show would have been a sold out. And others are saying if it wasn't for those Nigerian artists who popped up as a surprise, the show would have been floppy. And others are saying it's Diamond Platnumz himself who made it happen. Now, Babalevo has a message for you. Babalevo said this is not a one-person mission. This is a mission to take Tanzanian music to international level. Babalevo says Diamond Platnumz is not using Juma Jux and vice versa. But also for those who are saying those Nigerian artists who popped up as a surprise, the Tiwa Savage, the Patoranking and Mr. Flavour are the one who sold out the show. Babalevo said that those artists were not even on promotion banners, so even fans were not aware if those artists will pop up as a surprise. So fans came there just to enjoy the show, to see Diamond Platnumz, to see Juma Jux and other artists who were mentioned on the promotion banners. Not only that, but also Babalevo warned the people who are trying to create a division between Diamond Platnumz and Juma Jux by trying to say who's better between them, like Juma Jux is the one who made a sold out or Diamond Platnumz is the one who made a sold out. Babalevo says Juma Jux and Diamond Platnumz are brothers and they work together and they love each other, and their mission is one, taking Bongo Flava to international levels.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nina furaha kubwa sana kwa support ambayo tumeipata mtandaoni. Watu wamefurahishwa, watu wamempongeza Diamond Platnumz kwa kuijaza show ya hapa London, na sasa hivi tunahama kutoka London tunaenda mji mwingine. Nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Watu wengi walitegemea kwamba Diamond hatojaza hii show, kwa walikuwa wanategemea kumcheka, lakini amewa prove wrong, na amewa prove wrong baada ya kuijaza show, hakuna sehemu ya kukanyaga. Lakini cha pili, wengine wanasema oh, show imejaa kwa sababu kulikuwa na wasanii wa Kinigeria. Wasanii wote wa Kinigeria waliokuja kwenye show ya Diamond walikuja kama surprise, hawakuposti, hawakutangaza wala hawakutangazwa. Kwa hiyo wamekuja na ni wasanii ambao walifanya kazi na Diamond huko nyuma, au sio bwana? Lakini kingine ambacho nimekiona, wengi wanasema oh, Diamond anabebwa na Jux, ndio maana show imejazwa na Nigeria. Jux anapendwa Nigeria kwa sababu ameoa Nigeria. Nisikie niwaambieni kitu kimoja. Jux na Diamond wanafanya kazi pamoja, ni marafiki na wameshashtukia huo mtego ambao mnataka kuwapa wa kuwagombanisha ili wa kuwafitinisha na mwisho wa siku wasifanye kazi pamoja. Kwa hiyo mtu yoyote anaendeleza hiyo kasumba, hayo maneno, anajipotezea muda sababu wameshajua kwamba mnataka kuwagombanisha, na wao ni ndugu, ni familia, ni marafiki, au sio bwana? Kingine wanasema oh, kiingilio kilikuwa kidogo. Kiingilio kilikuwa ni wewe unachagua unaingia na kiingilio gani, 150,000, 300,000, 500,000, milioni, au sio bwana? Na sehemu zote zimejaa full, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tuendelee kumuunga mkono Diamond Platnumz popote ulipo kama Mtanzania, au sio bwana? Tuachane na maneno maneno ya watu wajinga wajinga wa mtaani. Diamond Platnumz kazi anayoifanya ni kazi ambayo inaitangaza nchi yetu, inatangaza taifa letu, anaunga mkono wizara ya utalii kuwafanya watalii waje kwenye nchi yetu, kuitangaza nchi yetu kimataifa. Mimi kama baba yake na Levo, mtoto wa kwanza wa Lukuga, nikiwa hapa London, I'm so happy, nina furaha sana.
Want the world to say like, yo, Africa got a lot of talents.
It's good. I'm so happy to be here. By the way, it's my brother's show, but I say, yo, bro, it's a movement.
Yeah, it is.
So this is not about us. It's about our culture too.
Okay, now let's find out in the comment section what's your comment on this one. My name is Mansa and I'll see you on the next one.